Wengine bwana ana akili mbili sijui.
Sijui kaka ana akili vizuri.
Hebu achana naye bwana.
Mzazi wetu amefariki na hapa tulipo hatuna pa kuishi.
Mamangu, naomba tu tusaidie, isitoshe na mdogo wetu kwa tumemwacha kwenye majumba mabovu amelala na ana njaa. Mama, naomba tusaidie kiasi chochote cha pesa ulichonacho.
Nyuso zenu zinatia huruma sana, na hapa sijatembea na pesa, na kiasi kidogo, acha niwasaidie.
Ni bwana.
Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, unavyoniona hapa, huu mguu ulikuwa unakuja kwako, yaani nilikuwa nakufuata wewe kwa sababu kuna matatizo nyumbani, baba mwenye nyumba anataka kodi yake, halafu sina pesa hata kidogo, na wewe ndo rafiki yangu, nimeona nije kwako, wewe ndo unaweza ukanisaidia chochote, maana sijui kabisa nitafanyaje.
Sasa ndugu yangu, unavyoniona hapa saa na mimi sina pesa, umeona, ningelikusaidia, ila kuna bosi mmoja nipo kwaga nafanya kazi kipindi cha nyuma, takupelekapo.
Nadhani kwa hilo unaweza ukawa umenisaidia sana, maana sijui kabisa hata nafanyaje, pesa yenyewe sina. Sasa utanipeleka lini?
Kwa hilo usijali, kuna mambo nayafuatilia saa kwa kesho nitakupeleka.
Nashukuru, itakuwa ni safi sana.
Haya. Na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Kaka, huku nimekwambia nilikuwa nakuja kwako. Kwa sasa hivi nadhani tuongozane, tunaweza tukaenda tukapishana njiani, mimi nikarudi zangu nyumbani.
Haya.
Wewe Abdalla. Abdalla. Njoo hapa. Hivi wewe ukoje? Wewe mtoto wewe unataka kujua kutembea hivi unamshangaza? Eh, tunakwambia haya masikio haya mimi ndio sikupendi. Hivi ukoje wewe? Eh, umeachia eti? Na kuuliza umeachia? Eh.
Nyumbani kufanya kazi. Yaani sijui watoto wa siku hizi wako. Yaani naliambia hata alielewa.
Ehe, afadhali nimekuona. Ehe, Hapana, jishikilie na hiyo habari yako.
Habari kaka.
Mimi si wa kunizunguka. Yaani nimezunguka kote, nimepita pale nyumbani kwako nikamkuta mdogo wako. Hivi, yaani nimeshakukosea nini wewe?
Ani hivi kaka. Muona kaka, nilikuwa nimeenda kwenye majukumu yangu kidogo hapo, ina maana nyumbani nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka kidogo.
Sasa mambo ya majukumu mimi yananihusu nini?
Ni kweli hayakuhusu, hilo ni jukumu langu sawa. Maana nilikuwa nimeenda kutafuta angalau hapo nyumbani kwamba.
Hivi unakumbuka nilikupa siku ngapi za kujitetea ili uniletee fedha yangu ya kodi?
Fedha yako nakumbuka ulinipatia wiki moja. Lakini kwa sasa sijaipata.
Hivi wewe ukoje? Yaani wewe na rafiki yako akili ni moja, mmefanana akili mpaka tabia. Eh? Au waga mnaelezana kwamba tumzungushe tusimlipe?
Lakini kaka, usifike mbali sana. Mi pesa yako nikiipata takuletea tu hapo nyumbani.
Lini sasa, lini?
Nakuomba tu hebu nipatie angalau hata nipatie hata wiki mbili tu, hela yako nitakuwa nimeipata.
Wiki mbili?
Nipatie wiki mbili tu kaka.
Yaani wiki mbili mbele tena?
Wiki mbili. Kaka, naomba nipe muda. Nipe muda angalau hata wiki mbili. Pesa yako nitakuwa nimeipata, nitakurejeshea nyumbani.
Hapana. Wiki mbili umenipeleka sana brother. Nakupa wiki moja. Nikifika pale nyumbani tena kwa mara nyingine, ukinieleza kuwa hauna fedha yangu tena, ni heri muingie ndani, mchukue vyombo vyenu mtoe nje na mtoke kabisa nyumbani kwangu.
Tajitahidi kaka. Tajitahidi.
Utajitahidi?
Nitajitahidi kwa hilo.
Sawa. Jitahidi, utajitahidi. Jitahidi nini? Yaani kila siku ni yale yale tu, cheki. Mtu mwenyewe upo upo tu. Eh? Haupambani kijana. Tafuta pesa ulipe. Nadhani sisi zile nyumba tumezijenga kwamba labda ni za kufugia mbuzi. Mimi nimekuweka pale ili kusudi mimi ninufaishe familia yangu. Matumizi ninayotoa pale ni kwa ajili ya familia yangu. Naishi na madada zangu pale, lakini mimi poa. Mtu mwingine kwa kweli.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba dada, hujambo?
Asumani yuko wapi amuone mke wake mtarajiwa?
Asumani katoka.
Kwani Asumani kaondoka, alikuwa hajui kama kuna wageni wanakuja?
Msamehe tu bure, amepata dharura.
Kwani Asumani ana muonekano gani? Mfupi, mweusi, alafu ana mwili kidogo.
Eh, ndio yeye.
Hebu tuondokeni.
Sabrina, we Sabrina, rudi tuongee.
Rafiki yangu, mbona wameenda kwa hasira hivyo?
Usijali rafiki yangu, nitaongea nao.
Rafiki yangu, nachokuomba zungumza na mwanao huyo isudi aolewe na kijana wangu.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Tena inabidi hivi huyu Asumani akija, sawa, nije huko huko kwako.
Wewe usijali, utakuja na Asumani, mimi nitaongea na Sabrina.
Sawa rafiki yangu, haya yameisha.
Haya basi, rafiki yangu, mimi ngoja nikuache.
Haya Veronica, fika salama.
Haya poa, baki salama.
Haya na wewe pia.
Haya.
Je, nimekuona ukitoka, ulikuwa unaongea na nani?
Wewe kama nani unaniuliza?
Nimeuliza kwa wema tu na sio kwa ubaya.
Basi sawa, nina matatizo kuhusu nyumbani.
Matatizo gani?
Mdogo wangu ule muda umeniuliza, mdogo wangu alikuwa pale. Kwa hiyo kaja kunieleza kuhusu masuala ya nyumbani. Kwa hiyo kuja baba mwenye nyumba anataka kodi yake. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sina hela.
Oh, kumbe tatizo ni hilo tu. Usijali, nitakusaidia, sawa?
Nitashukuru sana ukinisaidia.
Ukiwa unaelekea nyumbani, kuna kiasi cha pesa nitakupatia kwa yamaliza hayo matatizo yako, sawa?
Basi poa kakaangu, nitashukuru sana.
Nipo ndani mara moja.
Dada, hivi unajua chochote kinachoendelea nyumbani?
Hapana mdogo wangu, kwani kuna nini kinachoendelea?
Baba mwenye nyumba alikuwa amekuja nyumbani kudai fedha yake.
Jamani, lakini haya maisha mpaka lini jamani?
Dada, hata mimi mwenyewe nilitoka, nilienda kutafuta kazi lakini sikupata chochote. Labda twende nyumbani, tunaweza tukamkuta kaka amepata chochote kitu.
Dada, ina maana njia yote ulikuwa unioni hadi unipamie?